السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema nyingi sana ambazo ametuneemesha sisi waja wake. Miongoni mwa neema hizo kubwa ni kuturuzuku neema ya saumu ndani ya Ramadhani ambayo hujirejea kila mwaka. Ni fadhila kubwa sana, neema kubwa sana. Hani'an lakum, hongera sana ndugu zangu waumini, ndugu zangu Waislamu, kwa kuwemo katika jumla ya wale ambao wamediriki Ramadhani ya mwaka huu tuliokuwa nao 1445. Kubwa ambalo mimi na wewe katika kuonesha kilele cha shukurani ya neema hii ni kuhakikisha kwamba tunafanya vyema katika ibada hii ndani ya mwezi huu, ni kuonesha kwamba tunashikamana vyema na kheri zote ndani ya mwezi huu, ni kuonesha kwamba iwe isiwe, iwe jua iwe mvua, sitaki kuitupa bure Ramadhani yangu, ndaifanyia kazi inavyostahiki. Tusiingie katika ile laana ambayo imeombwa na malaika Jibril na akaitikia kwa kula laana hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin dakhala Ramadan, amelaaniwa amekosa rehma mtu ambaye Ramadhani imeingia kisha ikaondoka, falam yughfar la, naye asiweze kusamehewa katika hilo. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo mimi na wewe tujikite nayo kuyafanya sana katika mwezi huu ni ikhlas ya kweli ya funga na saumu ala thalath maratibi. Funga ina daraja tatu. Unafunga ukizuia tumbo lako, ukizuia tupu yako na mambo ambayo inatamani lakini si sahihi kwa wakati ambao sio sahihi. Usile, usinywe, usikidhi haja zako za kimatamanio katika mazingira ambayo hutakiwi kufanya hivyo. Hiyo ni aina ya funga ambayo sisi tunaishi nayo, na hii mara nyingi wengi tunaipata. Tunaweza kuthubutu kwenye hili kwamba wengi Waislamu tunaweza kujizuia kula na kunywa na tukaacha kufanya matamanio mchana wa Ramadhani kwa sababu tunajua tumefunga, tunaweza kuyafanya hayo. Hii ni aina ya moja ya funga. Lakini pia funga ni wewe kujizuia, kuzuia viungo vyako, kuanzia ulimi, mdomo wako, jicho lako, sikio lako, mkono wako, mguu wako, vitu hivi kuvikontroli na kufanya madhambi. Hapa sasa Watu wanaanza kupungua. Wengi wanaweza wakajizuia kula na kunywa na kukidhi haja za kimatamanio kwa kizao mchana wa Ramadhani, lakini bado watashindwa kontroli na viungo vyao katika mambo ambayo hayafai: kusikia haramu, kuona haramu, mdomo kukithiri mambo machafu kusema na mfano wake. Inaweza kuwa hivyo, wengi tukalikosa hili. Idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni mru'un saim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa siku mja wenu umefunga, basi anatakiwa achunge masharti na vigezo. Fala yarfuth, arrafath ala maanaini, ima kufanya machafu kupitia viungo vyako farj, au rafath kutoa maneno machafu. Tunaona tunavyotembea mabarani, tunavyokerana, binadamu anashindwa kuzuia ulimi wake, anatokana na tusi kubwa tu bila hofu, na akiwa amefunga anayafanya haya, binadamu ameshindwa kuzuia. Tunaona mtu anathubutu kuinua mkono wake na kutaka kumpiga mwenzie, ima kukamata jiwe au mkono moja kwa moja akampiga. Tunayaona Ramadhani ya pili tu watu wamepigana na wanashuhudia na wamefunga watu. Huu ni mtihani, ni aina funga ambayo tunakosa wengi, tunashindwa kufikia hapa. Lakini aina tatu, na ndiyo ya daraja ya juu zaidi, ukiweza hilo manake wewe umefanikiwa kwa 100%. Kuweza kufunga kwenye moyo, moyo wako ukakubali, ukaepukwa na aina zote za shirki, lakini ukaepukwa aina zote za husda, aina zote za tamaa, chuki. Ukiweza control hili, watu wengi tunafunga lakini bado tuna vitu katika nafsi zetu vya ria, ima itakuwa ni shiriki kubwa au ni shiriki ndogo, lakini bado tuna kitu kibri, na umefunga, jeuri unayo, bado una husda, bado una chuki na mwenzio na umefunga. Haya ni matatizo. Muislamu yuko ndani ya saumu, lakini anadhalilisha mwenzie, anamtesa, yani binafsi hajui kwamba hivyo sivyo, na amefunga huyo mtihani. Hiyo ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo miongoni mwa kuchunga kweli ibada yetu ya funga, tuangalie funga katika maeneo haya makuu matatu. Waislamu, Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala habadilishi yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wabadili yaliyokuwa ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo tusaidie funga katika kuhakikisha tunafikia pale pazuri, na hii ndio maana ya ucha Mungu hasa. Ndugu zangu, katika mambo muhimu yanayopaswa kuyakithirisha katika kipindi hichi ikiwemo Qur'ani, kusoma Qur'ani, kusomeshana Qur'ani, kuijua Qur'ani ni msingi mkubwa sana kwa Muislamu katika maisha yake yote, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, ilipaswa msikiti huo ni mdogo kama watu tumeamka na tunajua thamani ya Qur'ani. Wewe uwepo wako tu kwenye jilsa kama hii ni fanaka kubwa sana, kwani malipo yote ambayo wewe unapata ndani ya Ramadhani hayana idadi. Kwa hivyo kujilazimisha kufanya taa, kukaa kusikiliza maneno ya Mola mtukufu, kuyasoma, umefanya subira, subira yako hiyo haina malipo, malipo yake ni makubwa, haina idadi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Lakini wapi, tunaona ni vyema tukapoteza muda chini ya mti, kijiweni au popote pale ambapo hakuna maslahi makubwa. Wakati kama ungekaa pahala msikitini, ahadi ya Mtume Muhammad sallama, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, isipokuwa wanapata faida nyingi. Miongoni mwa hizo pale pale sisi tunazungukwa na viumbe watukufu malaika, tunagubikwa na rehma, tunatajwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Angalia waja wangu, unatajwa wewe katika kipindi kama hichi, furaha iliyoje hiyo! Ewe Muislamu, hongera kubwa sana, hongera kubwa sana Muislamu kudiriki Ramadhani hii tulionayo hivi sasa. Na jambo jingine kubwa sana kulifanya katika mwezi huu ni wewe kudumu na kujibidisha kufanya kiamu katika mwezi huu wa Ramadhani. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Atakajitahidi kufanya ibada kweli kweli Ramadhani hii kwa imani na akitaraji malipo kwa Mola wake mtukufu, atasamehewa dhambi zake zote alizofanya hapo kabla ya mwezi huu. Hayo yote ni mambo muhimu sana Muislamu anatakiwa afanye, akithiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, suratu Ali Imran, aya ambayo leo tunaondokea ni aya nambari 101. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikumur rasuluhu wa man ya'tasim billah wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Nyuma ya aya hii Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirina, enyi mlioamini, iwapo mtawatii kundi miongoni mwa wale waliopewa kitabu, alyahudu wan nasara, basi watakurejesheni nyinyi baada ya kuwa na imani, watakurejesheni kwenye ukafiri. Iwapo mtawatii hao, basi mtapotoka, mtaacha njia iliyokuwa ya sawa. Sasa katika kuunganisha na mwendelezo wa aya hii, Allah anasema wa kaifa takfuruna, kaifa takfuruna, isifahamu taajubia, ni isifahamu ya mshangao, kushangaa. Vipi nyinyi mkufuru? Vipi nyinyi mnakufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullah, hali ya kuwa nyinyi mnasomewa aya za Allah tabaraka wa taala. Vipi mnakufuru nyie ile hali mnasomewa aya za Allah, ni mwongozo kamili kwenu. Wa fikum rasuluhu, na nyinyi miongoni mwenu yumo mtume wake Allah aliyemchagua, ambaye anatokana na nyinyi, mwanadamu kama nyinyi, anakujueni vizuri, na yeye ndiye ambaye anayekubainishieni hicho kitabu mkielewe. Sasa kwa nini mnasomewa aya, mnaye mtume kama nyinyi anakubainishieni kuzifahamu aya hizo, alafu kwa nini mnakufuru? Waislamu, hapa tunaona umuhimu wa mimi na wewe kutenga muda kwa madhumuni ya kutaka kuijua tafsiri, kuifahamu Qur'ani. Waarabu ni lugha yao. Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini bado anatokezea mtume anawafafanulia na kuwawekea wazi waelewe nini Mola anataka kupitia hiyo Qur'ani. Seuze mimi na wewe ambao sio Waarabu jamani, kwa nini tusiwe tuna haja sisi kukaa kujua tafsiri ya Qur'ani? Waman ya'tasim billah, na yeyote ambaye atakayemkamata vyema Allah. Waman ya'tasim billah, na yeyote Waislamu, yeyote, si lazima awe Mwarabu, si lazima awe Mchina, si lazima awe Mwamerika, yeyote katika wanadamu atakayeamua kumkamata vyema Allah tabaraka wa taala, faqad hudiya ila siratin mustaqima, jawabu huyo ameshaongozwa kwenye njia iliyonyooka isiyokuwa na shaka wala isiyokuwa na mipindo mipindo yeyote. Ndugu zanguni, katika aya hii kuna mambo matatu makubwa yaliyotajwa hapa ambayo ndio msingi na sababu ya mimi na wewe kuongolewa. Jambo la kwanza ambalo limetajwa hapa ni mimi na wewe kusomewa hii Qur'ani, kuisoma hii Qur'ani. Msingi wa kwanza ni mimi na wewe kuisoma hii Qur'ani. Msingi wa pili au sababu ya pili, kutokea mtu aliyekuwa anajua kuliko wewe akaweza kukufafanulia na kukutafsiria ukaifahamu vyema Qur'ani, ni msingi katika misingi ya hidayah kwako. Na jambo la tatu sasa, mimi na wewe sasa kumkamata vyema Mola mtukufu, kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, na hii ndio sababu kubwa. Halafu zinafuata sababu hizo. Misingi hii kuwa nayo Ndiyo sababu ya hidaya, ndiyo sababu ya mimi na wewe kuweza kufanikiwa. Al-Imam Ibn Kathiri katika tafsiri yake Tafsirul Adhim ya Qur'ani tukufu, katika kuifafanua aya hii anasema atamassuk billah wa bikitabihi wa birasulihi sababul hidaya fi dunya wal akhirah. Mimi na wewe kushikamana vyema na Mola, kumtambua Allah tabaraka wa taala, kukamata vyema kitabu chake, lakini kukubali kutii na kufuata muongozo wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hiyo ndio misingi mikuu ya mafanikio ya kuishi katika hidaya duniani na akhera yako pia. Haya yote ameyatohoa katika aya hii ya 101 Suratu Ali Imran. Wanasema katika tafsiri ambayo imetafsiriwa na kundi la wanawachuoni, wanasema wa kaifa takfuruna billahi, vipi nyie mnamkufuru Allah? Yani kaifa hii istifham taajubia, ni jambo la kushangaza, itakuwaje tukamkufurushi Allah? Kwa nini? Baada imanikum bi, baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa antum ma'akum sababul a'zami, na nyinyi mnayo sababu iliyokuwa kubwa lithabati ala imani, ambayo sababu hiyo itafanya nyinyi muwe na uthubutu, mdumu kwenye uongofu, mdumu kwenye imani. Mna sababu kubwa. Fa ayatullahi tuqra alaykum, aya za Allah zinasomwa kwenu nyinyi. Ayatullahi tuqra alaykum, aya za Allah zinasomwa kwenu nyinyi. Wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yubayyinuha lakum, anakubainisha nyinyi hizo aya muzifahamu. Kwa nini sasa basi nyinyi mkufuru? Hii ni wazi kwamba mtu yeyote ambaye anayesoma Qur'ani, anamtambua Mola wake, anamjua vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kukufuru. Anayekufuru manake yuko nje ya misingi hii. Waman yastamsik bikitabillahi, yeyote atakayeshikamana vyema na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wa sunnati rasulihi, na akashikamana vyema na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad waffaqahu Allahu ila tariqin mustaqim, akamtuya Allah ameshamuwafikisha kwenye njia iliyokuwa imenyooka, la i'wijaja fihi, njia ambayo haina chochoro, haijapinda ndani yake, haina mpindo wowote, haina kona hata moja njia hiyo. Yeyote atakayeshikamana na Allah tabaraka wa taala, akashikamana na kitabu chake na sunna zake, yani sunna za mtume wake Muhammad salama, huyo Allah ameshamwafikisha kwenye njia iliyonyooka, njia ambayo isiyokuwa na kona yeyote ile, iliyonyooka sawa sawa. Allah tabaraka wa taala anaendelea kutunasi na kutuhusia sisi Waislamu kupitia kitabu hichi kitukufu. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah tabaraka wa taala, haqqa tuqati, muogopeni Allah ipasavyo kuogopewa, mcheni Allah ipasavyo kumcha Allah tabaraka wa taala, muogope, mtiini Allah tabaraka wa taala. Neno hili ukisikia ittaqullaha, Kiswahili hakina lugha nyingine zaidi ya muogope Allah. Unaposema muogope nyoka, muogope simba, iogope bahari, katika tafsiri ya kawaida maana yake ni kitu cha hatari, kikimbie, kitakuzamisha. Lakini tunashindwa kutoa tafsiri ya taqullah kwa lugha ya Kiswahili ili mwanadamu afahamu nini inakusudiwa, inabakia mche. Ndugu zangu, neno hili la Kiarabu latokana na neno waqa.
Waqa manake amekinga, umekinga. Kwa hiyo unapoambia ittaqullaha, manake chukua kinga madhubuti kwa Allah. Kinga gani? Wewe jipendekeze kwake kwa kufanya yale ambayo amekuagiza na kuacha aliyoyakataza. Kufanya hivyo utakuwa umejisogeza kwake, umetafuta penzi lake, na ukistahiki penzi kwa Allah utastahiki radhi zake. Ukistahiki radhi zake Allah utapata fanaka dunia na akhira yako. Kwa hivyo tunasema, enyi mlioamini, kuweni karibu na Mola wenu, msiwe mbali. Kuwa karibu ni kufanya ya kheri uliyoamrishwa na kujiepusha na uliokatazwa, kwa sababu ukifanya maasi unajiweka mbali na Mola. Kukwambia muogope tu peke yake bila kufafanuliwa utakuwa unielewi, si kwa maana Allah anatisha hasogeleki. Sio nyoka ambayo ukisogea itakuumiza, itakupiga, haina faida zaidi ya hasara. Jiweke mbali na madhambi na maasi ili Allah akupende. Akikupenda Allah atakuridhia, akikuridhia umefanikiwa, kwa sababu wewe ndio aliyekuumba na amekumiliki kila kitu chake yeye. Wewe ni wake na kila kitu chake yeye, na upo hapa kwa muda maalumu, amekuweka ili umtumikie yeye. Kwa hivyo jisogeze kwa Mola, jikurubishe kwake, jipendekeze kwake. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Mwanadamu, baada ya zile juhudi zako binafsi kutafuta riziki yako ya halali, baada ya kazi yako ya ziada ambayo jukumu lako duniani umepewa la wewe mwenyewe kulinda imani yako na imani za wengine, kuwalingania, kuwarejesha kwa Allah, lakini bado naambia fa idha faraghta, hayo mambo ukiyamaliza, hayamalizi, lakini muda uliowekea basi fansab. Sasa rudi kwa Mola wako, muombe yeye, mtegemee yeye. Bila yeye huwezi kupata riziki yako ya halali kwa njia sahihi, na hata kwa njia yote ile akitaka upati, na wewe unalotaka wewe kwa mwenzio huwezi kufanikiwa kama hujamtegemea Allah tabaraka wa taala. Yeye peke yake ndio mtegemee. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako tu jipendekeze, hakuna mwingine. Kwa hiyo unapoambia ittaqullaha haqqa tuqati, ewe Mola, ewe kiumbe, ewe muumini, jitahidi jisogeze kwa Mungu inavyotakiwa kujisogeza, inavyostahiki hasa. Usiingie kinchancha, usisogee kwa mambo unayatakataka tu wewe, baadhi mengine yote yaliyokuwa yanatakiwa kuyafanya yakubali yote, ya aliyokuwa haramu yaache yote. Usifanye yale unayoamrishwa unayotaka na mengine ukayaacha, na ya haramu ukaacha unayotaka, usitaka kuendelea kuyafanya. Sio manake ittaqullah haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife ila mfe alikuwa tayari mshakuwa nyenyekevu. Tunahusiwa tudumu na ibada kwa Mungu kweli kweli, na mauti yakitukuta yatukuta alikuwa tumeridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Sababu ya kufa vizuri ni wewe kudumu katika khairi. Wa'muru ahlaka bis-salah wastabir 'alayha nahnu narzuquka la nas'aluka rizqa wal 'aqibatu littaqwa. Ina maana kitendo cha wewe kudumu katika khairi na ukahimiza wenzio jambo hilo, basi ujue kwamba wala aqibatu littaqwa, ukidumu hivyo utapata mwisho mwema. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kupata mwisho mwema ni wewe kuwa na dawamu katika kumtumikia Mola mtukufu. Usiingie ukatoa, unafanya unaacha. Dumu kwenye khairi ni msingi wa mafanikio makubwa sana. Ulama tafsiri wanatuambia aya hii, rudi katika Taghabun, Allah anasema fattaqullaha mastata'tum. Aya ile inafunga ubishi katika kuyaendea mambo ya kheri kuyafanya. Fanyeni kwa kiwango cha mwisho cha uwezo wenu. Pale ambapo uwezo wako haufiki, umeshindwa, hapo hulaumiwi. Hija inakushinda kwa sababu uwezo wako huwezi, ima wa kimali au wa kimwili, kiafya, basi fattaqullaha mastata'tum. Unataka kuswali, sheria simama, lakini kusimama huwezi, fattaqullaha mastata'tum, hivyo hivyo unavyoweza fanya. Ikiwa kutoka kitako, utakaa juu ya kiti, utalala kabisa chini, ndio huwezi. Kuna wagonjwa wana akili tu, lakini mwili wao wafanye kazi. Basi mwadhali na akili atasali kwa akili tu. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri mwezavyo, kwa mwisho wa nguvu ambazo Allah amekupeni. Kinyume na hapo ulaumiki. Huyu ndo Allah, na hivi ndivyo anavyotupenda. Anasema ya ayyuha alladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mkamfuata mtume wake, khafu rabbakum haqqal makhafa, muogopeni Mola wenu haki ya kumwogopa. Muogopeni Mola wenu haki ya kumwogopa inapotakiwa kuogopwa hasa. Tusimwogope kiuongo uongo, kiujanja ujanja, kiroborobo, kinusu, hata haki ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wadhalika, na hiyo kumwogopa Allah inapotakiwa hasa ni vipi? Wadhalika bitibai awamirihi, nalo navyo ilivyo ni sisi kufuata maagizo yake, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, washukuri ala ni'amihi, na kumshukuru Allah kwa neema zake ambazo ametuneemesha. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mola wako fahaddith. Nini maana fahadithi? Fanya vizuri, mshukuru Mola kwa neema hiyo, simkufuru. Nashkuruka wala nakfuruka, ya Rabbi, tunakushukuru tukukufuru. Wa nakhla wa natruku man yafujuruka, sisi tunajivua na tunamwacha kabisa ambaye anakufanyia ovu wewe, hatuko pamoja naye kabisa. Kwa hiyo kushukuru Allah kwa kushukuru zile neema zake, kufanya anavyotakiwa. Wastamsiku bidinikum, na shikamaneni vyema na dini yenu, msitupe dini yenu, ikamateni barabara vyema, hata yatiyakumul mautu, mpaka yakujeni mauti, wa antum ala dhalika, nanyi mkiwa katika imani hiyo ya Allah kwenye dini yake. Fanyeni hivyo mpaka mwisho wa mauti yenu. Waabudu rabbaka, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqinu, mwabudie Mola wako mpaka yakufike mauti. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah tabaraka wa taala bado anaendelea kutupa ufafanuzi wa sisi kubakia katika neema hii ya Uislamu, ni kushikamana na ule msingi ambao tumewekewa kwenye Uislamu huo. Anasema shikamaneni vyema na kamba ya Allah tabaraka wa taala, jamia, nyote, wala tafarraku, wala msitengane, wala msitofautiane. Na unaweza usifahamu vizuri, lakini uzuri wa Qur'ani ni kitaban mutashabiha mathania takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Allah anasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Ameteremsha kitabu ambacho maneno yake ni matamu sana, tena ni kitabu ambacho aya zake zinaoana, zinafanana, hazipingani. Haitokezei aya hii ikampinga mwenzie, zote ziko sawa sawa, zinafikiana.
Na sifa ya Qur'ani inasomwa mara kwa mara. Sasa shikamaneni na kamba ya Allah tabaraka wa taala, wala msitengane, msiwe tofauti, manake kuweni kitu kimoja. Ndugu zangu, aya hii inatisha ukiangalia tulivyo Waislamu leo. I'tisam bihablillahi, kushikamana na sisi na kamba ya Allah. Kama tuje katika lugha ambayo imetumika hapa, ni Qur'ani, ni balagha tupu. Hablu, mfano ukienda mbele hapo, Allah tabaraka wa taala anatuonesha kwamba sisi tulikuwa tunachungulia shimo la moto wa Jahannam, tumeokolewa. Sasa chukulia mwenzio anazama kwenye shimo. Kwa hivyo sasa kamba inatupwa. Tunataka aina tatu. Aina ya kwanza, yule ambaye anaitupa ile kamba awe madhubuti, ile kamba inaitupwa iwe madhubuti, anaikamata ile kamba awe madhubuti, aweze kuikamata yeye mwenyewe, awe strong. Kamba strong, mkamataji awe strong, aliyetupa awe strong. Kwa maana hiyo, ikitokezea hivyo, basi ni kwamba wewe uliokamata ile kamba ukiwa madhubuti, basi kamba ile haiwezi kukatika. Kamba hii ni hablullahi almatin, kitabullah alquran, ni madhubuti kabisa. Kwa hivyo wewe unayemwokoa mwenzio uwe madhubuti, na wewe ambao unataka kuokolewa basi uwe madhubuti, utaokoka na mshindo mkubwa wa balaa ambalo lipo katika ulimwengu tuliokuwa nao. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni, ikamateni barabara, itisam, ikamate kweli kweli kamba ya Allah, tena kwa pamoja mshirikiane, wala tafarraku, wala msitofautiane. Wadhkuru ni'matallahi, e viumbe kumbukeni neema ya Allah, alaikum, juu yenu, idh kuntum adaan, wakati nyinyi mlipokuwa nyinyi maadui wakubwa, hamuelewani, hampatani, mkigombana li ahwal asbab, kwa sababu za kipuuzi kabisa. Yatokezea pengine mfano ng'ombe huyu au ngamia huyu amekwenda kunywa maji ambayo ya kabila la watu wengine. Ngamia kuondoka pale kwenda kunywa maji ya watu wengine, kabila jingine, basi wale kwa hasira watampiga ngamia mpaka wamuue. Wakimuua ule ngamia au wakimtia jeraha, asife, lakini ushamtia jeraha, ugomvi unakuja. Ugomvi ule chachu yake sasa ni mapigano, vita isiyoisha. Sababu ya kipuuzi, watu wanagombana, wanapigana kwa muda mrefu. Mlikuwa hivyo nyinyi Waislamu. Aya hii sababu nuzuli ambayo sio kwamba ndio inawahusu wao, al-ibra bi umumi lafdhi la bi khusus sabab, mazingatio ni kwa maana ya jumla, si kwa ile sababu ambayo aya imeteremkia. Ndani ya nchi ya Madina palikuwa pana ugomvi mkubwa sana. Pana jamii ya watu tuseme kama matabaka makuu matatu. Kuna jamii ya watu wafugaji, kuna jamii ya watu wakulima, na kuna jamii ya watu ambao si wafugaji wala si wakulima, ni walowezi ambao ni Mayahudi waliolowea katika eneo lile, wakawa kama ni wenyeji pale. Hawa walikuwa ili watawale eneo lile, wamekuwa wakiwagombanisha Aus na Khazraj, makabila makubwa mawili ya wafugaji na wakulima, kwa muda mrefu pale wamekuwa wakigombana, hawaelewani, vita tu, ili wao waendelee kuwanyang'anya, kuwatawala, kwa sababu wanapogombana wale, manake furaha kwao. Mara zote ndege wanapogombana ni furaha kwa kunguru. Wakigombana wao wakapigana wakamalizana, kunguru anakuja anachukua tu.
Kwa hivyo ugomvi wao ulikuwa ni furaha kwa Myahudi. Neema ya Uislamu ikaja pale katika mji wa Madina, watu wakaukubali Uislamu, wakawa kitu kimoja, wakasahau hasama na uadui, wakashikamana pamoja, wakapendana, wakawa ni ndugu. Akha, akhani ni watu wawili wenye malengo mamoja, dira moja, hawa wanaitwa akhani, wakawa ndugu. Ndio maana Allah hapa anatukumbusha, kumbukeni neema ya Allah juu yenu mlipokuwa nyinyi maadui, hamuelewani, fa'alafa baina qulubikum, Allah akaziunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum, mkawa, sio mkafika asubuhi, mkawa. Asbah maana swairura, mkatoka hali mliokuwa nayo mkaja kwenye hali nyingine. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, nyinyi mkawa kwa neema yake Allah mkawa ikhwana, ndugu wenye malengo mamoja, mielekeo mimoja, mnaangalia pala pamoja. Wakati huo ilikuwa kila mmoja na malengo yake na mwelekeo wake. Kwa hiyo ugomvi hauishi kwa sababu kila mmoja na dhamira yake, lakini mkawa ndugu wenye shabaha moja katika dunia hii. Fa asbahtum ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin min nari, na nyinyi mlikuwa kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah akakuokoeni nyinyi kutoka kwenye ukingo wa shimo la moto. Ilikuwa mnaingia huko shimoni. Muislamu, hizi aya tusizisome tu ikabakia tunasoma tu, tufahamu Uislamu. Miongoni mwa sababu zinazopelekea sisi kutengana, kugawana, basi ni ule ubaguzi tunaofanyiana hapa duniani, ima ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa maeneo. Mambo haya yanaposhamiri kwenye nyoyo zetu tukawa nayo haya mambo siku zote, hata kama nyote Waislamu mnaelekea kibla, mnafunga, lakini mmeshindwa kujua kwamba hii ni dhambi, lazima iondoke, mkawa naye kwenye nyoyo zenu, daima hamtokuwa moja, mtakuwa tofauti. Kila jambo mtakuamua hamui wa moja, mnatofautiana. Kwa nini? Dhamira zenu ziko tofauti, mna maamuzi yasiyekuwa ya pamoja, yenye lengo moja. Kila mmoja anatetea upande wake, uzawa wake, kabila lake, rangi yake, eneo lake. Na haya mambo ndiyo yaliyoshamirika kwa Waislamu katika zama tulizokuwa nazo. Huu ni msiba mkubwa. Ndivyo walivyokuwa wenzetu ndani ya nchi ya Madina, walikuwa na mazingira hayo, walitengana kwa ukabila, Aus mbali, Khazraji mbali, Mayahudi mbali, yani wametofautiana. Kwa hivyo wanasokotana kwelikweli, hawako wamoja. Kwa hivyo wakawa watu wenye vita siku zote, hawaelewani. Sisi tunatakiwa tushikamane na dini ya Allah ambayo msingi wake ni mmoja tu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Huo ndo msingi, ndio maana wa'tasimu bihablillahi jamia. Enyi watu nyote, sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja Hawa, Adam, mwanamke mmoja Hawa. Tukakufanyeni nyinyi ni makabila na mataifa mbalimbali, taifa hili, kabila hili. Mtume sisi ndio tukufanyeni hivyo, sio nyinyi, sisi. Ukitaka kujua kwamba hivyo ndio sahihi, jiulize, kwa nini mimi nikawa Mchina, wewe ukawa Marekani, wewe ukawa Mwarabu, wewe ukawa Mzungu? Niambie, hivyo wewe uliandika barua kwa Mola, ya Rabbi nataka niwe Mchina nizaliwe katika Uchinani, au ya Rabbi mimi nataka nizaliwe Bwejuu? Uliandika barua kwa Mola wako? Hujaandika barua, umejikuta umezaliwa tu eneo hilo na wewe umekuwa katika watu wa kabila hilo. Sasa ikiwa hayo mambo yamekuja, si wewe kama umeyataka, ni ujinga mkubwa kujifakharisha kwa jambo hilo, ukaiacha dini yako. Na hii tabia ndio walikuwa nayo Waarabu, wakaacha dini kwa sababu ya ukabila.
Usharifu wao na utukufu wa eneo lao, wakaona kwa hiyo wanakataa dini ili kulinda ukabila wao, na hili ni kosa na ni maangamivu. Mshairi anasubutu kuambia, jamani nyie, tuache uzembe huo. Kuna wangapi ambao si Waarabu, hawakuzaliwa katika Uarabu huu, lakini wana hadhi kubwa kweli kweli. Kilichofanya kuwa na hadhi ni Uislamu. Na sisi tusifanye makabila yetu na rangi yetu kuwa ndo sehemu kubwa ya maisha yetu. La, tuangalie dini yetu ya Uislamu, tuangalie Uislamu ndio dini sahihi. Haya mambo yote si ya ufahari. Ufahari ni kumcha Allah. Utukufu wa mtu ni yeye kumcha Mola, si vinginevyo. Ubora wa mtu si kabila lake wala eneo lake, ubora wa mtu ni ucha Mungu. Akasema la tatrukanna taqwa itikalan ala nasabi, msiache ucha Mungu ili kwa sababu ya nasabi yenu. Msifanye hivyo. Angalieni, faqad rafaa alislamu Salmana Farisia, Uislamu umempa hadhi daraja kubwa Salman ambaye ni Mfurusi, si Mwarabu. Wakad wadaa shirku sharifa Aba Lahabi, na shiriki imemweka chini, imemdhalilisha Abu Lahabi. Pamoja na utukufu wa kabila lake, lakini amekuwa dhalili. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, Abu Lahabi kawa dhalili kwa sababu ya shiriki. Uislamu umempa hadhi tukufu, amekuwa juu Salman ambaye si Mwarabu. Kwa hivyo usijifahari kwa Uarabu wako ukaacha takwa, jifakharishe kwa takwa, si kabila. Hukuomba uwe hivyo na ukapewa, hukutaka uwe hivyo na ukawa hivyo. Allah amekutunuku umekuwa hivyo. Sasa usijifakharishe kwa hilo. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni mchaji zaidi Mungu, si vinginevyo. Kadhalika, hivyo hivyo, yubayinu Allahu lakum ayatihi, Allah anazibainisha kwenye aya zake, la'allakum tahtadun, madhumuni ili nyinyi mpate kuongoka, hakuna jingine, ili nyinyi mpate kuongoka. Anasema watamasaku ayuhal mu'minuna, shikamaneni barabara enyi waumini, na nini? Bilkitabi wa sunna, mshikamane na kitabu cha Allah na mwenendo wake wa mtume na mwenendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tartakibu ma yuqi'ukum fi tafarruki, wala msiyafanye kuyatenda yale ambayo yatapelekea nyinyi kwenda kwenye tofauti, kwenye kutengana. Yani msifanye mambo ambayo yatapelekea nyinyi kutengana. Miongoni mwa hayo kujifaharisha kwa rangi, nasabu, kabila, eneo. Mkiyaweka hayo mbele, wallahi hamtokuwa moja, mtatengana tu, mtabaguana tu. Hata mweke sheria kiasi gani, sheria ile italinda maslahi ya utabaka mliokuwa nao basi. Kwa hiyo acheni mambo hayo, rudini kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjiepushe mambo ambayo yanapelekea nyinyi kutengana na kubaguana. Wadhkuru in'ama Allahi alaykum, zikumbukeni neema za Allah kwenu nyinyi. Hina kuntum a'daan qabla alislami, wakati nyinyi mlikuwa ni maadui kabla ya Uislamu. Tuqatiluna ala aqalli alasbabi, mnauana kwa sababu duni dhaifu kabisa. Fajamaa bifadli fajamaa baina qulubikum bilislami, Allah akakusanyeni kwa fadhila zake, akazikusanya baina nyoyo zenu kwa Uislamu. Fasirtum bifadlihi ikhwanan fi dini, mkawa nyinyi kwa fadhila zake ni ndugu, wana ndugu katika dini ya Uislamu. Nyoyo zenu ameziunga kwa fadhila zake Allah, mkawa ni ndugu nyinyi katika dini yenu ya Uislamu, mkawa ndugu kabisa. Mutarahimina, tena ndugu wenyewe mkiwa mnaoneana huruma kweli kweli. Mtanasihina, mkiwa mnanasihiana, mnatakiana kheri, kila mmoja anamtakia mwenzake mafanikio. Udugu huu na huruma hii mmekuwa nayo, hamkuwa nayo, sasa hivi mnayo. Naam, Ansari na Muhajirina, Aus na Khazraji wakashikana wakapendana kiasi ambacho mtu anampa mwenzie Mtaji aendeleze biashara, anathubutu mtu kumwacha mkewe amuoe mwenzake, yani ile huruma ilikuwa kubwa, kila mmoja anamtakia mwenzake mafanikio kweli kweli, kwa sababu ya imani ya Uislamu. Wa kuntum qabla dhalika, na nyinyi mlikuwa kabla ya hapo mushrifina ala dukhuli nari, mkichungulia kuingia katika shimo la moto wa Jahannam, bikufurikum, kwa sababu ya ukafiri wenu. Fa anjakumullahu minha bilislami, Allah tabaraka wa taala akakuokoeni kwenye moto huo kwa sababu ya kupeni Uislamu. Wahadakum lilimani, akakuongozeni akupeni hidayah ya imani, mkaona imani ya kutosha. Wa kama bayyana lakumullahu hadha, kama ambavyo Allah amekubainisheni haya, yubayinu lakum ma yuslih ahwalakum fi dunya wal akhirah. Pia Allah anakubainishieni mambo ambayo yatakayetengeneza hali yenu, mazingira yenu ya duniani na akhira. Litahtadu, ili nyinyi mpate kuongoka, mpate muongozo ila tariqi rashadi, kwenye njia ya uongofu. Watasluku sabila alistiqama, ili na nyinyi mpite njia iliyokuwa imenyooka, ambayo njia hiyo haina mpindo wowote. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa tuwe. Tumkubali Mola kweli kweli. Dira yetu, mwongozo wetu ni Qur'ani na Sunna, si vinginevyo. Ukisema Qur'ani na Sunna lakini na hichi na kiweka kiwemo, umeingia kwenye mkenge, utaharibikiwa tu. Msingi ni Qur'an na Sunna, si eneo, si rangi, si kabila, si utaifa, si fulani na fulani. Qur'ani na Sunna. Tudumu katika mambo hayo. Halafu jambo jingine ambalo muhimu sana Allah analisema, ambalo liendelee kuwepo, tubakishe kwenye usalama. Waltakun minkum umma yad'una lil khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Na pawe miongoni mwenu nyinyi kundi, kuwe na watu ambao watu hao yad'una lil khairi, wanalingania kwenye khairi. Nafsi za wanadamu zinahitaji kuchungwa, kuongozwa, kuliwazwa, kuelekezwa, kuna kughafilika. Basi kuwe na watu ambao tuna tabia ya kukumbushana. Yani kukumbushana, kunasiana ni miongoni mwa msingi mkubwa mimi na wewe kubakia kwenye imani na kufanya wengine wabaki kwenye imani. Ya'muru bil ma'rufi, waamrishe mema yanayojulikana kwa malipo yake, wayanhauna 'anil munkari, na wakataze mabaya yasiyofaa ambayo hayana thawabu. Wa ulaika humul muflihuna, hao ndio hasa wenye kufanikiwa. Katika mpito mwingine wa tafsiri ambao wanachuoni wanaopita wanasema waltakun minkum umma, hii minkum minni si min tabidhia, ni min bayanul jins, taukidi ya kwamba sisi sote viumbe wa rangi, kabila, maeneo tofauti, sote sisi tuwe tunafanya kazi ya dawa. Lazima tunasihiane, tukumbushane, kila mmoja kwa kadiri ya kile ambacho anakitambua. Usiseme usilolijua. Mnasihi mwenzio kwa jambo ambalo unalifahamu kwamba hili ndilo na hili silo, mnasihi akifanya silo. Kwa level yako, nafasi yako, tufanye kazi hiyo. Wanapita hivyo wengine, kwamba sote tunawajibika kulinganiana, kama ambavyo ilivyokuja katika surati Yusuf, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Kazi ya kulingania watu naifanya mimi na yeyote anayenifuata mimi. Kwa sisi sote tuna wajibu wa kulingania na kheri, kila mmoja kwa mujibu wa elimu na nguvu na nafasi aliyokuwa nayo afanye kazi hii, asiachiwe mtu mmoja au wawili, wote tufanye kazi hii. Na kufanya hayo ndiyo hasa sisi tutakuwa ndani ya mafanikio. Waltakun minkum ayyuhal mu'minuna jamaa yad'una ila kulli khairin yuhibbu Allah, pawepo miongoni mwenu enyi waumini kundi Nalingania kwenye kheri ambayo Allah anaipenda. Wayamuruna bil ma'rufi, na wanaamrisha mema, alladhi ambayo dala alayhi shar'u, mema ambayo sheria imeelekeza. Lazima jambo jema hilo liwe sheria imeelekeza. Wa hasanahu al-aqlu, na akili imelikubali jambo hilo. Bila shaka sheria ikielekeza, akili automatically lazima itakubali. Wa yanhauna 'anil munkari, na wakataze mabaya, alladhi ambayo naha anhu shar'u, sheria imekataza baya hilo. Waqabbahu al-aql, na akili ikasema jambo sio baya. Naam, akili Mungu ameipa kulelewa hilo. Walmutasifuna bihadhihi sifa, na watakaosifika na sifa hizi, hum ahlul fawzi atami fi dunya wal akhirah, hao ndio wenye mafanikio kamili kabisa duniani na akhera. Insha Allah taala, ndugu zangu watukufu waumini, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake atuwezeshe, si ujanja wangu wala wako wala nguvu yako kuwafikisha kuja katika kuingia katika Ramadhani, hapana. Lakini pia si ujanja wako wala nguvu yako kufanya yote yanayostahili katika Ramadhani kwa ufanisi wa hali ya juu, si ujanja wako. Tumuombe Allah kwa taufiki yake atuwezeshe kudumu kweli kweli na kujituma kweli kweli, kufanya kheri kweli kweli, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Ramadhani ikiondoka tuwe na fanaka kubwa sana duniani, lakini akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mfungaji ana furaha mbili, farahatun inda fiturihi. Furaha ya kwanza unapofungua mwezi umeandama Shawali, una furaha kubwa sana. Furaha ndogo kila ikifika magharibi, furaha kubwa umekamilisha mfungo, una furaha kubwa sana. Lakini furaha nyingine inda liqai rabbika, utakutana na Mola wako ukayakuta malipo ambayo hayamithiliki ya funga uliyopata wewe. Hiyo furaha ndiyo kabisa, hiyo haimithiliki. Sasa Muislamu, furaha hii utaipataje? Hakikisha kwamba neema hii unatumia barabara, usifanye mchezo. Khudhu ma atainakum bikuwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan. Una swala Sheikh?
Kwa suala la ubaguzi katika kufikia mataifa au sasa hivi mambo ya kisiasa, lakini tunaona kwamba sasa hivi ubaguzi mkubwa uliopo zaidi ni kutawala kupitia wanazuoni, kwamba watu wanafahamu zaidi Uislamu wanazuoni, na kusudia zaidi watu wanaleta misimamo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanafahamu Tanzania na Bwana Kubwa zaidi kumekuwa kuna mtengano mkubwa baina ya watu wanaofuata misimamo ya Kisuni ambao kwamba ni mwenendo wake ni sahihi, na watu ambao kwamba kuna baadhi ya mambo ya kitabia wanayo ambao kwamba si sawa siasa ya kisheria ambao kwamba yanayo. Na tumeona kwamba sasa hivi tayari kuna ile kuuana na watu wana mashehe mbalimbali, tumeona hata baadhi ya misikiti inasikitika au kuonekana labda huyu ni ikhwani ama basi ikhwani, yaani kukawa kama kuna vita sasa hivi katika baadhi ya misikiti, vita vimeingia katika mambo yetu ambayo
Asante sana. Tulifunga darasa lakini shekhe amenyosha mkono, nikaona vyema nimpe nafasi. Ameuliza swala moja muhimu sana, fantastic question. Anasema nimezungumzia hapa miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea sisi kutengana ni sababu za ukabila, taifa, kisiasa, rangi na mfano wake. Anasema ni kweli haya mambo yapo, lakini leo tunaona ndani ya Waislamu wenyewe tunatengana na kutofautiana kiasi cha kuzaa utabaka mkubwa sana. Tukiangalia sosi ni kupitia wanawazuoni, maulama katika umma. Hili mnalizungumziaje? Swala ambalo shekhe kauliza swala moja ni nzuri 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 sana. Mwalimu, swala hili linataka darsa muhimu wallahi pekee, lakini wacha tudokeze kidogo kwa faida ya wasikilizaji kwa swala ambalo umeliuliza. Uislamu una historia. Historia yetu inatuambia Mtume Muhammad sallallahu katika uhai wake na maswahaba. Mtume akiwa hai, Qur'ani inashuka, lakini ilifika pahala maswahaba wenyewe Wanatofautiana kuelewana baadhi ya mambo. Mfano wa ile aya, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kuleni na kunyweni mpaka ibainike al-khaytu al-abyad wal khaytu al-aswad. Sasa khayt ina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo wengine wakawa wanaweka uzi mweupe na usi, anapolala ataendelea kula na kunywa mpaka ajue uzi mweusi huu na uzi mweupe huu, manake ndio kushakucha, akafahamu hivyo. Wengine akasema hapana, hivyo sivyo ilivyokusudiwa, Mtume yuko hai. Kwa hiyo wametofautiana, lakini hatukuona kutofautiana kwao jambo hilo likawafanya wakatengana kiasi ambacho wanaonana maadui. Ilikuwa ni chachu ya maendeleo zaidi katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanaporudi kwa Mtume salama kiongozi wao, wanapoulizana, basi Mtume anaweka sawa, madhumuni yake sio madhumuni hayo. Katika anga kuna khait, kuna uzi, ukibainika ule kweupe kweusi kutoka kuingia weupe, manake ukanda ule unaonyesha sasa alfajiri hiyo imechomoza, acheni kula na kunywa. Si kwa maana hiyo ya kuweka uzi wewe huo, haina hajakusudiwa hivyo. Kama ndivyo itakuwa ni hatari. Itafika wakati watu kuna maeneo ni kiza, basi watakula si mpaka saa ngapi? Haikuwa na maana hiyo. Kwa hivyo hiyo ilitokezea, na Mtume alipofariki bado maswahaba baadhi ya mambo yakawa wanatofautiana, changamoto kubwa zimejitokeza baina ya Bakari na Omar katika maamuzi, lakini bado hawakutengana, hawakuwa mahasimu. Waliendelea kupendana na wanakaa wanaangalia kipi sahihi wafanye. Sasa leo sisi imekuwa ni jambo la kiroja, rai ya mwanachuoni huyu na huyu imefanya watu wasishindwe kuelewana, kila mmoja baina yao ni mashariki na magharibi. Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi, Imamu Ahmad, wote hao ni maimamu wa Ahli Sunna Jamaa ambao tunawategemea, lakini hao wote ukiwatazama bado wamekuwa na tofautiana katika baadhi ya mambo katika masuala ya kifiki. Huyu ameona hivi, kaona hivi, na hadithi hizo hizo, lakini ule mafumu inaweza kuwa hadithi sahihi, lakini kila mmoja akafahamu kivyake, lakini bado haikuwafanya wawe ni mahasimu wakashindwa kuelewana. Kila mmoja amesema bwana, mimi nimejitahidi, lakini ikiwa nimekosea mwenzangu kasibu, chukua aliposibu, kwa sababu sote tunafuata Qur'an, tunafuata Sunna ya Mtume Muhammad. Sasa haina haja kujengeana uhasama, lakini leo sisi tumekuwa tukijengeana uhasama kweli kweli, chuki na uadui mkubwa sana. Sasa miongoni mwa sababu ya hayo, ziko sababu nyingi sana, lakini nakupa sababu kubwa tatu ambazo zinapelekea hayo. Sababu ya kwanza ni kwamba wengi Waislamu leo hatuna maarifa ya kutosha ya dini. Ukipokea tu wewe hivyo hivyo ulivyo, na mwingine unamuona sie, kwa sababu umepokea kwa huyu kasema hivi. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inapelekea kutengeneza chuki na uhasama mkubwa sana. Tuna maarifa kidogo ya kuchambua kile ambacho tunachoambiwa. Maanake ukiambiwa na wewe ufanye nini? Ujiongeze. Lakini wewe hujiongezi. Kwa hiyo ukisikia kauli nyingine mwingine tofauti, unamwona huyu siye, huyu ndo ndiye, kwa sababu wewe ndivyo ulivyopokea na upeo wako wa elimu ndo huu hapo. Sababu ya pili inarudi kwa wenyewe wanachuoni wakati mwingine, kwa sababu mwanachuoni au mtu kwenye elimu yake pengine hajafikia upeo mkubwa, lakini jamii inamtegemea, anakata masala, hivi ndivyo sahihi na hivi sivyo sahihi, wakati anajua kwamba kuna rai mbili tofauti katika masala haya. Mfano, hivi sasa fuatilia katika mitandao, durusu mbalimbali za mashehe kwenye mitandao, basi kuna mashehe wanapenda kuzaa tofauti tu muda wote. Anajua kwamba kuna rai katika swala la mwezi muandamo kuingia na kutoka, kuna kauli kuu mbili, ingawa kuna zaidi, lakini kuu mbili. Kuna wanaosema tufunge kwa muonekano wa mwezi kimataifa. Utakapoona pote ukisikia habari sahihi kutoka katika vyanzo sahihi, basi funga, kwa sababu mwezi kuingia si lazima uone wewe, inawezekana kauona mwenzio akakupa taarifa. Na kuna wengine wanasema hapana, iwe mwezi huu nimeuona mimi katika eneo langu, au kama sikuona nimepewa taarifa na mtu wa eneo langu. Kauli mbili hizi ambazo zipo ni kauli za kongwe za kale, hazikuanza leo.
Na maimamu wanne hawa, maimamu watatu wote ni jamhuri ya wanachuoni, wanasema popote mwezi ukionekana na watu wengine wakapata taarifa umeonekana, itawajibikia wote wafunge kwa mwandamo wa eneo moja katika eneo katika ulimwengu huu. Kwa nini wanasema amalan biqauli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa afturu ruyatihi. Ile sumu, fungeni, khitabun amun li jamii al-umma, ni agizo la jumla kwa umma wote. Hawakuchaguliwa kwamba watu fulani. Na wakati wa Mtume salama imetokezea amefunga kwa kuona, amefunga kwa kusikia, na amekuja mtu kumpa taarifa ambaye katoka eneo ambalo si lile lile alilo yeye, hakumuuliza ametoka eneo gani, ameshuhudia uadilifu wake. Unashuhudia Allah, unamshuhudia Mtume, basi Bilali wa taarifa watu mwezi umeonekana. Kwa hivyo wengine wana rai hiyo ambayo ni jamhuri, na katika hawa hao wengine hawana rai, wanasema watu waangalie eneo lao. Sasa wanachuoni wanatokezea kauli kama hii, anaizungumza halafu anaonesha upande wake ndio sahihi, upande mwingine sio sahihi kabisa kabisa, na anatengeneza chuki kwa umma kwamba waliokuwa kinyume na yeye hao sio na wanapaswa kutengwa. Hawa wanachuoni wanafanya mambo haya, wanasababisha haya. Sasa haya ni udhaifu wa nafsi zetu. Sometime mtu kutaka aonekane ndio yeye anajua zaidi kuliko wengine, au ile kujiona kama yeye ndio zaidi topu, au hasadi, chuki inaweza kuwa inasababisha kufikia mtu kuwa na maamuzi kama hayo. Lakini mwanachuoni mwadilifu atazungumza pande zote, atasema kauli yenye nguvu naona mimi ni hii. Hiyo kauli itakuwa ni salama, haitopelekea watu kujenga chuki na kutengana. Lakini sababu nyingine kubwa ya tatu inachangiwa na hizi fitna za kiutawala na fitna za Mayahudi na Manaswara. Hii inachangiwa sana mpaka Waislamu wanakuwa na mazingira kama haya. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanapelekea mazingira hayo, lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna haja kuwa mazingira haya ambayo tumefikia leo. Mungu atunusuru, atuafu, atulishe katika umoja wetu, atufishe alikuwa ni umoja wenye kuelewana insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.